Ni kwamba maafisa tano wa polisi walikamatwa jioni ya Jumanne kuhusiana na madai kwamba walimwibia mtu mmoja kimabavu huko Ruiru, kaunti ya Kiambu. Maafisa hao wanashukiwa kumwibia mwanamume huyo pesa kutoka kwa simu ya mkononi walipokamatwa usiku huo kuhusiana na kuvunja sheria za kafyu. Waris Kimathi na taarifa kamili.
Inasemekana maafisa hao wa ngazi za chini walikuwa wanapiga doria walipomkamata mwanaume huyo kwa kuwa nje saa za kafyu. Walimweka pingu na kuichukua simu yake ya mkononi, ambapo walimwagiza awape nambari yake ya siri na kutuma shilingi 1,030 kwa akaunti tofauti ya M-Pesa. Kulingana na mwathiriwa, maafisa hao baadaye walizituma pesa hizo za wizi kwa nambari nyingine kabla ya kufuta ujumbe ulioonyesha kwamba pesa hizo zilitumwa ili kumzuia kutumia huduma ya kurejesha pesa zilizotumwa ama reversal. Kamanda wa polisi katika kaunti ya Kiambu, Ali Nuno, aliona kisa hicho katika mitandao ya kijamii na akafuatilia zaidi, jambo ambalo lilipelekea kukamatwa kwa maafisa tano kutoka kituo cha polisi cha Ruiru. Nuno alisema kumfunga mwathiriwa pingu kulimaanisha tendo hilo ni la wizi wa mabavu na kwamba washukiwa watafikishwa mahakamani kujibu mashtaka dhidi yao. Mhudumu wa duka la M-Pesa ambapo pesa zinazokisiwa kuibiwa zilitolewa pia alikamatwa kusaidia polisi na uchunguzi. Kwingineko, polisi katika eneo la Kilimani, kaunti ya Nairobi, wamewakamata watuhumiwa watatu wa ujambazi na kupata bunduki zinazoaminika kuhusika katika uhalifu. Kulingana na ripoti ya polisi, maafisa waliokuwa kwenye doria walisimamisha gari aina ya Land Cruiser V8 lenye rangi nyeusi ambalo halikuwa na nambari za mbele za usajili kwenye makutano ya barabara za Argwings Kodhek na Ring Road. Watu wawili waliokuwa ndani ya gari hilo, Chris Mwangangi na Lucia Wanjiku, baadaye waliamuriwa kulipeleka katika kituo cha polisi cha Kilimani. Na polisi walipokuwa wakipekua gari hilo, walipata bastola moja aina ya Ceska ambayo haikuwa na risasi na ambayo nambari yake ya siri ilikuwa imefutwa na bastola nyingine aina ya revolver na hali kadhalika nambari za usajili za gari hilo za mbele ambazo hazikuwa zimewekwa mbele ya gari hilo. Mwangangi ambaye alikuwa akipigiwa simu bila kukoma aliambiwa kumjulisha aliyekuwa akimpigia simu ajiunge naye katika kituo cha polisi cha Kilimani, na polisi walipopekua gari aina ya Mercedes Benz ambalo mpigaji huyo wa simu Jeff Maina alifika nalo, walipata pingu mbili za polisi na risasi saba za bastola aina ya Ceska. Kadhalika walipata simu moja ya mfukoni ya polisi na vitambulisho kadhaa. Washukiwa hao wanazuiliwa na polisi. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Na mtazamaji.